Mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka wa neema kweli kweli kwa wapenda miziki ya kubang, kwa wapenda miziki ya kunung'unikia mapenzi, kwa wapenda miziki ya kusifia mapenzi. Yani huko ndani mambo ni mengi. Yes, au niseme kwa mashabiki wa Marioo kwa sababu kupewa ahadi ya kwamba kila mwisho wa mwezi ni jiwe, yani kila mwisho wa mwezi ni jiwe. Bana, akiwa ni mmoja kati ya wasanii waliofanikiwa sana sana kuteka masikio ya mashabiki wengi Tanzania, Marioo yeye amewahakikishia mashabiki zake kupata wimbo mpya kila mwezi kutoka kwake. So mi nasema hii ni bahati sana kwa mashabiki wa Marioo kwa sababu kuna watu wengine wasanii wao ambao wanawashabikia au ambao wanawakubali, yani wenyewe kuachia kazi ni pale wanapojisikia wao, lakini kwa Marioo imekuwa tofauti kidogo. Yeye anaahidi kwamba mwaka huu ni hit after hit, na kila baada ya kila mwisho wa mwezi atakuwa anaachia jiwe, yani watu mpaka wachanganyikiwe huko ndani. Watu wachanganyikiwe. Marioo, mbona kama hivyo unatutia kwenye sehemu fulani hivi ya furaha. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kukupa hizi stories zote zinazo trend kwenye burudani. Lakini pia kama nilivyokuambia kwamba hapa namuongelea Marioo, lakini nguvu kubwa na ya kutosha naitoa kwa Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa, wana printers aina zote. Make sure una check saa hii kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computer, lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0754 20 50 20. Wanaitwa Webline Computers, of course. Niko nao hapa leo kama jana, kama juzi na siku zote, unanielewa eh? So yeah, kama nilivyokuambia Marioo yeye anataka kuwapa raha mashabiki zake, yani hataki karaha kwa mashabiki zake. So amewaahidi kwamba mwaka huu ni mwaka wao wa kufurahi na atawapa kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Oh yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo kwenye Insta story pale ameandika hivi: mwaka huu hiti ni nyingi kuliko maelezo, siongei tena, kila mwisho wa mwezi jiwe. Yani kwamba mwaka huu kama nilivyoahidi, mwaka huu hiti ni nyingi kuliko maelezo, afu siongei tena, kila mwisho wa mwezi jiwe. Akaweka mioto hapo, akanyosha na mikono, anasema yani siongei tena. Kwa hivyo haji kutukumbusha tena kwamba mnakumbuka nilivyoambia mwaka huu itakuwaje? Nope. Yeye atakuwa anaachia mawe tu. Na Marioo sijui ni ngoma gani ambayo aliitoa haikwenda, lakini ni mwamba ambaye naweza nikasema anaongea vizuri na Mungu, anaongea vizuri na Mungu kwa sababu yo kila akiachia goma linaenda, akishirikishwa goma limeenda. So ni mwamba fulani hivi ambaye ana nyota yake ya tofauti. Na ukianza kuangalia kwa mwaka huu, kwa mwaka huu amefanya hits nyingi, ametoa ngoma nyingi kiukweli. Ayo Makina Tomorrow, hivi ile ngoma inaitwa Tomorrow exactly. Ngoma gani nyingine? Zipo nyingi, yani nikianza kukumbuka hapa nitakutajia hata za mwaka jana nikidai za mwaka huu, kwa sababu mwamba amefanya na amefanya kweli. So big shout out to Marioo, eh? Ila ukikivaa kiatu changu hautembei. Oh yeah, ni Marioo huyo. Mimi sijui kuimba ila the man knows how to sing. So yeah, amewaahidi mashabiki zake kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuenjoy kwa sababu yuko tayari kuachia hit after hit, na kila baada ya mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi anaachia goma jipya. Sasa wewe unamtaka Marioo yupi? Yule Marioo wa we unankosha, sijui amesemaga unankosha, ile unankosha raha, yani anayomsuta ex wake, anayomlilia ex wake, anayolilia maisha da kugumu, exactly, anayosifia bata, inaitwaje ile bia tamu. Marioo yupi unayemtaka? Drop your comment there. Lakini Marioo anasema kwa mwaka huu itakuwa ngumu kidogo kukaa kimya. Haongei tena. Haongei tena, ila anaachia ngoma baada ya ngoma. That's him, that's him, Marioo, Marioo. Drop your comment there, unatamani kumwona Marioo wa aina gani hasa? Inaitwa Sarafina Jerry na nilikuwa na Webline Computers. Just like that, I'm done. Bye bye.